Naitwa Lukman Humud na ni Operation Manager CH Design. Kama ulivyosema moderator, topic imekuja mfumo wa swali, na to be honest sina majibu, so session yangu itakuwa in some sort of discussion which itakuwa na majibu kule mbele ambayo ni kama suggestion, sio majibu. So the question is, will graphic designers survive the AI revolution? Tumeona tuna changamoto au bahati ya kuwa na AI. Hatujajua mpaka sasa hivi tuicategorize kwenye sehemu gani. So nitafocus zaidi kwenye hawa ma graphic designers ambao ukiangalia in market values wana hold almost kama billions of dollars ya hii kazi. So nita explore creativity, technology and future designs. So now naomba mtu anaambie ipi ni AI generated pictures au poster. Twaha, unaonaje hapo?
Zote.
Eh? Ndele unasemaje? Ndele anajibu kwa sababu hii nimetengeneza mimi. Lakini moja ya hapa ni AI. Hapa je?
Zote ni AI.
Wengine hii, wengine wanasema zote.
Ya kati sio AI.
Ya kushoto sio AI.
Wengine wanasema kushoto sio AI.
Ya kushoto AI.
Hii ndo real. Hizi ni AI.
AI.
Hapa je?
Hii huku inaweza nikawa real lakini ina some sort of AI. Mfano picture hiyo ni AI generated ya baba na mtoto.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Huyu anasema hii ni AI. Hii je?
Hiyo real imetengenezwa.
Hii ni AI. So my question is, if AI can create posters in seconds, what become the role of designers? Kwa sababu nyinyi wenyewe mmechanganyikiwa hapo nyuma. So in business side, does it matter? Poster ikitengenezwa na AI na ikitengenezwa na mtu, je, kuna sasa hivi tuna matter? It doesn't. So the question inarudi kwa vile vile kwa designers. Role yao ni nini sasa? So hiyo ndo discussion ambayo tunahitaji hapa ndani leo tuifanye. So sasa hapa nataka niwape mfumo AI inavyofanya kazi na jinsi ya designers walivyokuwa wanafanya kazi. Na designers anatumia tools kama computer, so tutaangalia ile tool inafanyaje kazi. So before AI, computer ilikuwa ina follow instructions. In such a way unaiambia nataka ufanye kitu fulani, ndio inafanya. Na nikisema hivyo namaanisha kompyuta ili itengeneze picha kwenye upande wa before AI inabidi uingie kwenye zile programs ambazo wanafanya zile picha. Watu wanazijua wengine, kuna Canva, si ndio? Photoshop, Illustrator, si ndio? So ulikuwa unafanyaje? Unaingia kwenye Illustrator and then unatumia your creativity kutengeneza ile poster. Kwa mfano utatengeneza rectangle, utatengeneza zile picha nyingine zote. Hivyo ndivyo nilivyokuwa nafanya kazi. So in summary, kompyuta zetu zina understand hii zeros and ones. Lakini hizi tunazitranslate vipi ili binadamu tuweze kuinteract? Unazikuta sasa tunatumia languages. Languages ni kama lugha ambazo tunajifundisha binadamu. Kuna Kiingereza, kuna Kichina. Ili uzungumze na Mchina lazima ujifunze Kichina. Nayo kwenye kompyuta, ili uzungumze na kompyuta lazima ujifunze computer languages. So hizi ndo tunajifunza sisi binadamu ili kuzungumza na kompyuta. Umeelewa hii concept hapa eh? Sasa hizi computer languages zimekuwa translated into softwares. Kwa tunaweza tukasema hizi apps. Kuna hii Photoshop ndio inatengeneza zile pictures. Sasa wewe ukiona pale una drag labda cycle na nini, sio kwamba una drag wewe. In such a way ina translate ile into this one, halafu hii ndio ina translate inaenda kwenye hii, ndio unaweza ukafanya vitu vyote ambavyo wewe unaweza kuvifanya. So hizi ndo output. Sawa? Kwa hiyo ndo process yote ambayo tulikuwa tunaitumia zamani kutengeneza nini? Poster. Nowadays hizi process zote tunaziruka. Au nasema hizi ni outputs nyingine kwenye hiyo operations. So output za hizo language ni unaweza tumepata hiyo Instagram, tumepata WhatsApp na some webs.
Unaweza tengeneza kutokana na zile computer languages. Sasa nao AI watu wote tunamjua huyu, eh? Nani huyu? ChatGPT. Kwa hiyo tunafanyaje kwenye ChatGPT sisi? Tunampa prompt, which is instruction, which is in human language, kwa sababu ukisoma instructions hata kwenye ile computer language tunaipa vile vile instruction. Kwa hiyo kwenye AI tunaipa in human language. Sawa? Inatupa nini? Inatupa hii. Sawa? Umeona sasa process ilivyopungua. So question kwa graphic designers, what is your role right, nani kwenye dunia ya sasa ya AI? Sasa kwa maana hatuwezi kusema sasa kazi zao hazipo. Tunasema wafanyeje? Mawazo yangu wa pivot ideas, wasibaki kwenye kutengeneza picha, kwa sababu sasa hivi kutengeneza poster nzuri sio kazi tena. Sawa? Eh? Haya. Sasa ndo kama lile swali nauliza, does it actually matter? Mimi nikikupa poster ambayo nimetengeneza kwa AI na nikikupa poster ambayo nimetengeneza kwa kutumia my skills na my creativity, ina matter? So thin line ambayo ipo mpaka sasa hivi, AI haipo vizuri kwenye kupredict emotions, haipo vizuri yet. Naweka ile neno mbele kwa sababu after some time ita learn. Kwa sasa bado haipo vizuri kudeal na human emotions, which is psychologically, ukiona picha iliyotengenezwa na AI na ukiona posters ambayo hujui kama imetengenezwa na AI, lakini unajua kabisa hii haijatengenezwa na AI, inakupa some sort of, tunaweza tukasema, marketing value, kwamba ile ambayo imetengenezwa AI sometimes tunairegard, tunaidisregard kwa sababu akatengeneza AI, kwa unaweka na ile values kwenye psychological unaweka na uvivu na nini, ila ukiona imetengenezwa na mtu unaweza kusema, "Ah, at least kuna mtu katengeneza." Pia vile vile kwenye videos vile ambazo zimetengenezwa na AI ambayo haikutengenezwa na AI, moja inakuwa na value higher kuliko nyingine. Sasa hiyo ndo thin line ambayo sasa hivi kwa sasa ndo naweza kusema hawa designers wanaweza wakaitake into consideration, kwa maana bado kazi yao ina value kwa sasa. Na kwa sababu gani? Kwa sababu AI bado haijaweza kugenerate emotional zile trait za kuweza kudifferentiate kati ya AI generated picture au AI generated videos na real one. So hiyo ni concept. Sasa watu wengi sasa hivi wamekalia hapo kwamba bado hawajaweza kufanya kama tunavyoweza kufanya sisi, lakini it will after some time, sababu ina learn after some time vile vile. So question linarudi, can graphic designers survive? Nataka nipite kwa kila mmoja kwa ufupi, kwa sekunde 10 tu anaambie. Bosi wangu hapo ananiambiaje? Will they survive?
Yes, they can survive. Kivipi? Kwa sababu graphics designer yeye ana knowledge, lakini yani anaweza kuandika prompt nzuri ambayo inaweza ikaleta matokeo mazuri kwa AI, tofauti na mtu ambaye sio graphics designer.
Okay, kwa hiyo the answer is if they leverage AI wanaweza wakasurvive. Okay, mwingine mwenye mfano, mwenye mchango tofauti. Na sisi wote tumebaki hapo hapo, si ndio? Okay. So now mimi nimekuja na suggestion fupi hizi, which is on my opinion, kwa sababu mpaka sasa hivi hii discussion ipo. Some graphic designers bado wanasema haiwezekani, sisi tutaweza kufanya hivi hivi na tutaendelea hivi hivi na tutafanya hizi kazi. So mimi nimekuja na suggestions za kuweza kuwabadilisha baadhi ya mawazo. Mnaweza mkabaki hapo hapo mlipobaki, lakini angalieni hizi nini criteria hizi nne. Lazima tu pivot to a more of creative directors, in which creative directors ni yule mtu ambaye ana create ile idea. Kwa maana wewe AI kabla ya kufanya kitu si lazima umpe ile prompt. So hapa ndo tunaingia hapo, kuwa creative director, kuwa brand strategist, kuwa prompt engineer. Prompt engineer tunajua hawa ambao wanatengeneza zile, kwa mfano unataka utengeneze poster ya mtu ambaye anauza real estate, labda poster hiyo, yule ambaye ana craft ile information ya kuipa AI ili tengeneze ile poster. Tunatofautiana kwa sababu wengine wanaenda na prompt tatu nne, mwingine anaenda na prompt moja. Hiyo yote ni kutokana na uwezo wa mtu kuweza kuielewa AI na jinsi ya ku generate. Na pia tuwe multidisciplinary creatives, which is to combine hizi Hizi zote hizi to combine motion graphics, to combine UX. UX ni user experience. Nani anaweza akasema user experience ni nini?
Ule uwezo wa mtu kuinteract na ile system ambayo imetengenezwa.
Yeah.
Interact hapo rahisi au kugumu.
Yeah, tuseme uwezo, tuseme kama unatumia WhatsApp, uwezo wa wewe kuiweza kuielewa ile WhatsApp haraka. Kwa hiyo yule ambaye anafanya kufanya ile WhatsApp uweze kuielewa haraka tunamuita UX designer. Sawa eh? To combine hii branding skills, to combine psychology, to combine pia na marketing skill. Kwa hiyo in nutshell, a graphic designer ni marketer. Sawa eh? Kwa sababu ana craft informations ambayo itakuwa in visual identity, ikienda kwenye public inakuwa ni rahisi kueleweka. Kama unauza duka la nguo, mimi ni rahisi kutengenezea poster watu kuelewa zaidi kwamba unauza nguo na jinsi gani ya kuwapata. Hiyo in nutshell. Sasa tuende sasa kwenye zile sehemu, tusisubirie mtu aje umtengenezee poster umtumie akulipe. Yaani dunia ambayo tunayo sasa hivi, jinsi ya Photoshop inaweza kuzungumza kutumia AI na skills zetu, kuna watu wata master, atakuwa na hii app, alafu mtu atakuwa anatengeneza mwenyewe. Sawa? Kwa hiyo graphic designers waangalie haya maeneo. Na sijaweka mengi, yapo mengi sana, lakini mimi nime choose hizi nne. Kwa hiyo graphic designers may not disappear. Sasa hii on my opinion may not disappear because of AI, but graphic designers who refuse to evolve with AI may struggle in the future. Sawa? Kwa sababu ukiangalia sasa hivi market value ya graphics ambazo zinatengenezwa na AI na graphics zinazotengenezwa na watu kama zinaanza kufikiana. Yaani hazijafika moja kwa moja, AI haijafika moja kwa moja lile soko, lakini ishaanza kukaribiana. Kwa hiyo na hiyo ni mwisho wa presentation yangu. Karibuni kwa maswali.
Shukrani sana brother, asante kwa presentation nzuri ambayo na.